Kaimu Mkurugenzi Mkuu Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, Alia Mohamed Juma, amesema zoezi hilo litakuwa endelevu katika mikoa yote na kwamba serikali haitasita kumchukulia hatua wafanyabiashara wanaokwenda kinyume na maagizo ya serikali.
Natoa rai au natoa wito kwa wafanyabiashara, tutakapopita tukagundua kwa mfanyabiashara yoyote anauza sukari kwa bei ambayo anaitaka yeye, hatutomfumbia macho, tutamfungia duka lake na taratibu zingine za kisheria zitafuata.
Mfanyabiashara aliyefungiwa duka lake maeneo ya Mikunguni ametoa wito kwa serikali kuitizama bei iliyowekwa, kwani kwa upande wao haiwapi faida.
Tumetoa barua kwamba sisi tuna sukari natakiwa niuze 1900, nikauza 1900 manake mimi tayari na maana napata shoti. Kwa hiyo ina maana mimi cha kuangalia, waangalie wenye waletaji ndio si wanatubana. Si umenifahamu? Mimi labda yangu hayo ina maana kama kuna kudhibiti, wakidhibiti juu, sisi hatuwezi kupandisha tukauza bei sukari bei juu au kitu chochote kile. Lakini watu wa juu wana maana waletaji ndio wa kuwakamata, alafu ndio watutazame sisi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua ya kupunguza ushuru wa forodha kwa bidhaa za chakula zikiwemo sukari, unga na mchele kwa lengo la kuhakikisha bei elekezi ilizoziweka zinawapunguzia wananchi ukali wa maisha hasa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.